Vipi?
Safi kabisa,
Habari za maandalizi?
nzuri kabisa.
Maandalizi ya msimu yanaendaje?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tunafanya mazoezi, tuko vizuri, kwa hiyo tunaelekea maandalizi yako vizuri.
Kipi mnakitarajia kwa mazoezi mlioyafanya haya, mko na kocha mpya, msimu ujao mnakitarajia kitu gani?
Msimu ujao tunatarajia kufanya vizuri na imani katika nafasi nne za juu na sisi tutakuwepo kwa maandalizi tuliyofanya, kwa watu naowaona, usajili uliofanyika, mwalimu na kila kitu, naona kabisa nafasi nzuri tupo msimu ujao.
Okay. Umerejea kwa mara nyingine katika kikosi ulitoka, umekuta wachezaji waliokuwepo na wageni. Combination yenu unaiona ipoje?
Combination iko vizuri, wameongezeka wachezaji wazuri zaidi hata nilivyotoka. Na wazuri ambao walikuwepo kipindi nilipotoka bado wapo pia na wameongezeka wengine. Kwa hiyo combination iko vizuri, tunajaribu kuijenga timu, kuzoeana kwa pamoja. Nafikiri mpaka muda wa ligi utakapofika tutakuwa tupo kwenye combination yani vizuri zaidi.
Kati ya wachezaji walioingia, yupi ulikuwa unatamani kucheza naye akiwa timu nyingine?
Wako wengi walioingia, kuna Bwenzi, Kiimbwa na wachezaji wazuri ambao nilikuwa naona katika timu zao wanafanya vizuri na nilikuwa natamani pia kucheza nao. Kwa hiyo tuko nao na imani tutajumuika kwa pamoja, tutatengeneza kitu kizuri zaidi.
Okay. Na ulitoka kwenda Kongo FC Lupopo, lakini watu wakaona umerejea AS Vita, sorry. Labda ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo huko mpaka ukarejea nyumbani tena?
Kwa AS Vita changamoto zilikuwa nafikiri sio ndani ya uwanja. Changamoto zilikuwa nje ya uwanja kutokana na mazingira na kwenye malipo pia ulikuwa kuna usumbufu fulani. Umeona? Kwa mchezaji unavotoka unavokwenda nje, kitu cha kwanza pia unachokiangalia pia ni maslahi yako, kwa sababu tupo kwenye mpira kutafuta riziki, kutafuta maslahi. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kabisa nasema naenda nje kufanya kazi, kwa kuna kitu lazima ukipate kwa kazi ile unaoifanya, umeona? Afu na pia kule ni ugenini, umeona? Kwenye malazi na makazi na wao jinsi wanavyoishi ni tofauti na sisi tunavyoishi. Unajitegemea malazi na kila kitu. Kwa hiyo kwenye malipo kulikuwa kuna changamoto kidogo, malipo yalikuwa yanachelewa, yalikuwa yanachukua muda mrefu kufanya malipo. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo tulipokuwa kule AS Vita. Umeona? Kwa ndo nafikiri ndo changamoto iliyonichangia zaidi mimi kurudi hapa.
Okay. Na
Labda Mgunda, unaweza kuelezea safari yako kwa Yusuf Dabo alikuwa na nafasi gani kwako mpaka kwenda kule? Maana inaelezwa ni kocha ambaye alikuwa anavutiwa sana na uwezo wako.
Naweza kusema ni kwa 100% yeye ndo kanihitaji mimi kwenda kule, na yeye ndo mtu wa kwanza kunitafuta kwa ananihitaji mimi kwenda AS Vita. Kwa hiyo naweza kusema kwa 100% safari yangu ya kwenda AS Vita ilichangiwa na mwalimu Dabo.
Lakini inaelezwa pia hata wakati anaondoka ndio ilikuwa sababu ya wewe pia kushawishika kuondoka.
Kwa asilimia fulani pia inawezekana, kwa sababu yeye pia alivyoondoka changamoto yake ilikuwa ni ile ile ambayo sisi tumefanya nini, tumeondoka, kwamba alikuwa haoni ushirikiano zaidi, yani ushirikiano zaidi financially kutoka kwenye timu kuja kwa wachezaji, umeona. Ndo kitu kikubwa ambacho alikuwa anapingana na uongozi. Kwa hiyo nafikiri ndo changamoto hiyo yeye pia ilimtoa pale akaondoka, umeona. Kwa hiyo naweza kusema kwa asilimia fulani imechangia.
Wakati anaondoka ni neno gani ambalo alikwambia ikiwa wewe ndio alikuleta pale?
Wakati anaondoka hakuniambia neno lolote baya, alichoniambia tu niendelee kupambana kwa nafasi yangu, niangalie uwezekano wangu, niangalie ninachokifanya kwa malengo yangu pia, na uamuzi pia uko juu yangu.
Wakati unaondoka ulimshirikisha?
Wakati naondoka nilimshirikisha, nilimpigia simu mwalimu, nilimuelezea mazingira jinsi yalivyo na jinsi nilipofikia. Ndio hicho kikubwa alichonishauri kwamba angalia kwa uwezekano wako, angalia kwa malengo yako unayoyaona na uwezo wako. Kama unaweza baki baki, kama unaweza kuondoka na ukapata sehemu nyingine zaidi ukacheza ukazidi kuonekana, basi inshallah amua kile ambacho unakiona kinakuwa sahihi kwako.
Wengi wamekuwa na maneno tofauti, wamekuwa wachezaji wengi wanapata nafasi ya kwenda nje alafu akarudi, unaonekana wengi wanasema wamefail, wamefanya, lakini hawajui kumbe nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wakiona wachezaji wameenda nje lakini wamerudi pia kwenye swala?
Kwenda nje sio kama unapokwenda tu unaenda kufanikiwa. Nje ni kama hapa. Kuna wachezaji wengi sana wanakuja kwenye ligi hapa hapa, wanakuja kwenye ligi, wanacheza msimu mmoja, wanarudi tena wanakosa timu. Ndio vile vile kama unavyokwenda nje, unaweza ukaenda nje ukafanya ukacheza msimu mmoja, ukarudi pia kujipanga tena. Na haimaanishi kwamba unavyokwenda na kurudi ndio umeshindwa, hapana. Unakwenda unarudi unajifunza. Umeona? Kama umekwenda umerudi kwa namna yoyote ile utakayoshindwa, aidha iwe changamoto, aidha iwe kimpira, aidha iwe kinini, ila kuna kitu nimetoka nacho kule, nimerudi nacho, nimefanya nini? Nimejifunza. Mpira wa sehemu nyingine ni tofauti na mpira wetu. Kwa hiyo unazidi kujijenga zaidi kimpira. Aidha unapopata nafasi nyingine unajua kabisa kwamba nilipata nafasi fulani ikawa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo unapokwenda huku tena sehemu nyingine najua itakuwa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ni nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo tusiogope kutoka, tusiogope kwenda, tusiogope kurudi. Ni changamoto katika mpira, ni changamoto katika maisha ya aina yoyote ile. Hata kwenye kazi unaweza ukafanya kazi ikakushinda ukahama ukafanya nyingine, ni katika kutafuta.
Licha ya kurudi ila na changamoto ambazo umepitia Kongo, lakini ni kitu gani ambacho umejifunza ambacho kwako ni somo katika maisha yako, safari yako ya career yako ya soka?
Kitu nilichojifunza ni unajua unapokwenda mpira uko wa nje tofauti na nyumbani. Kuna seriousness kidogo unaongezeka, unakutana na watu aina tofauti tofauti. Kila mtu ana ufikirio wake wa tofauti. Kwa hiyo nilichoona zaidi kwa watu unaokutana nao wa nje, wengi wanakuwa wako focused sana na serious wa mpira na kujiweka vizuri katika mpira na kufanikiwa zaidi kutoka pale walipo kuelekea sehemu nyingine ambayo inakuwa tofauti sana na ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani kuna muda unapata kama kurelax fulani hivi kwamba tayari niko nyumbani, tayari timu fulani na timu fulani zinanifahamu, umeona. Sasa unapokuwa nje vile inakuwa haufahamiki na mtu. Hamna mtu anayekufahamu, ndio umefika kwa mara ya kwanza, inabidi uonyeshe kile ambacho uko nacho wale watu wa sehemu ile wakufahamu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto zaidi, kwa hiyo unajituma zaidi ya unapokuwa nyumbani, tofauti na sehemu ambayo unafahamika. Ndio.
Kwa uzoefu wa wachezaji wengi wamekuwa wakisema kwamba wanapokuja kigeni hapa Tanzania, vyombo vya habari au media zina hype sana kuliko hata wazao. Kwa Kongo hali hii ikoje kwa wachezaji wa kule?
Mimi kwanza hilo sisi nitapingana naye kwamba vyombo vya habari vina hype, hapana. Mimi naamini kwamba kazi yao ndio inawafanya wa hype. Tunaona wachezaji wa kigeni wanakuja wengi hapa na wanatukanwa sana kushinda hata sisi wazawa, ila ni wa kigeni. Umeona? Kuna wengine wanakuja wanahypiwa sana kutokana na kazi yao wanavyoifanya na userious wao na kila kitu chao. Mimi sidhani kama wachezaji hapa anakuja anapendelewa.
Kwa Kongo ikoje?
Hapana. Kwa Kongo iko hivi hivi pia. Unatoka nje inabidi uonyeshe pia ndio watu wako hype. Kama unafanya vibaya utazomewa kokote vile, kwa sababu mpira mchezo wazi, kila mtu anaona. Iko hivyo kote, mimi naamini.
Wakati unakuja kulikuwa na sarakasi nyingi hapa zikielezwa Ismail Mgunda Mashujaa, Ismail Mgunda kasaini Singida. Hebu unaweza ukafunguka mashabiki wajue nini ambacho kilitokea hapa katika hili sakata.
Mimi mwenyewe pia sifahamu kipi kilichotokea. Mimi ni mchezaji wa Mashujaa, nimefika nimesaini Mashujaa, nimemalizana nao na ndio maana niko hapa. Ila hivyo vingine mimi mwenyewe naona kama unavyoona wewe.
Yaani ulikana kabisa una mkataba wa Singida una saini. Na ndio maana kukazuia maswali mengi sana, watu wakashindwa kuelewa kwamba mwisho wa siku unaenda Singida ama unabaki Mashujaa, lakini mwisho wa siku unaonekana umebaki Mashujaa. Nini ambacho kilikuwa kwenye nyuma ya pazia kwenye hili dili?
Mimi kama unavyoona wewe kwenye mitandao, na mimi pia nilikuwa naona hivyo, ila mimi ni mchezaji wa Mashujaa, nimesaini Mashujaa na ndio maana niko hapa.
Kwa unaweza kusema ile picha na mkataba ni AI imefanyika ama nini ambacho kinaendelea?
Sijajua nini kimefanyika, ila kama Singida wangeposti kwenye peji yao ile picha kwamba mimi nimesaini Singida na ni mchezaji wao, wangeni claim kuwa mchezaji wao Singida, basi ungeona Singida wangeni claim, ila mimi sio mchezaji wa Singida, mimi mchezaji wa Mashujaa, nipo Mashujaa, nimesaini Mashujaa.
Kipi tukitarajie kwa Mgunda kuelekea msimu mpya unaoanza? Uliondoka vizuri, ulifanya vizuri, lakini ukaondoka na sasa umerejea tena unaanza msimu mpya. Nini tukitarajie na ushindani wa hali ya vikosi vingine ambavyo jinsi unaona?
Kwangu mimi binafsi tarajia mazuri kwa sababu nipo kwenye kujiandaa. Sitegemei kuwa nitakuwa yule nilio wa msimu uliopita, kwa sababu kila siku ninavyokuja najitahidi kujifunza vitu vipya, najitahidi kujiongeza zaidi. Kwa hiyo tegemee msimu ujao nitakuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Kama uliniona msimu uliopita nilikuwa bora, basi nitakuwa bora zaidi.
Hivi ni beki gani msimu uliopita alikusumbua sana kila ukikutana na hapa leo kazi ipo?
Mabeki wako wengi, kila timu unayokwenda mabeki wanawasumbufu sasa.
Kuna yule unasema kabisa huyu bwana huyu.
Nani?
Kumbuka msimu uliopita ilikuwa mechi na Simba nafikiri, yeah.
Beki gani alikusumbua?
Kwa Chemaloni na nani mwingine?
Hamza.
Alikuwa Chema, yeah, na Chamo.
Chamu. Alikusumbua sana.
Yeah, mechi ilikuwa ngumu sana sio, yeah.
Ni ile ambayo ilienda dakika 15 za nyongeza ama ile?
Yeah, ilikuwa mechi ya Kigoma.
Ile.
Yeah.
Kitu gani ambacho kina memory ya mechi?
Mechi ilikuwa ngumu sana sasa.
Ni kukabwa tu ama zile dakika pia?
Sidhani kama dakika ni nani ya kulalamika zaidi, kwa sababu wachezaji mnajiandaa kucheza dakika hata 120, 160, 100 na ngapi, umeona? Kwa hiyo mimi nahisi ni toughness ya mechi, yani Simba walikuja tough zaidi, yani walikuja kwa nguvu zaidi, kwa sababu walijua kabisa na sisi tutakuja kwa nguvu zaidi, mechi haitakuwa rahisi. Na mechi haikuwa rahisi kweli kwetu wala kwao.
Kwa unaweza kusema kwamba ndo mechi ilikuwa tough zaidi kwa msimu huo kwa Mashujaa au?
Kwa msimu huu naweza kusema mechi kwa Mashujaa ambayo ilikuwa tough kwangu mimi, kwa sababu ndo mechi ndio mimi nilicheza raundi ya kwanza tu, sijajua raundi ya pili.
Yeah.
Kwa raundi ya kwanza ndo mechi ambayo ilikuwa tough zaidi.
Mgunda, tumeona Taifa Stars wakicheza mashindano ya CHAN na kuishia kwenye hatua ya robo fainali. Kwako wewe kama mchezaji umeionaje Taifa Stars kwenye mashindano haya ya CHAN?
Timu iko vizuri sana sana sana, yaani mpaka mimi kama mchezaji nikikaa hivi nje na kuiangalia nasema kweli tume advance kama taifa, kwa sababu unaona kabisa yani timu iko vizuri, fitness ya timu, jinsi ya uchezaji na kila kitu. Tumetolewa, mimi sidhani kama ni tumezidiwa sana kwenye mpira au ilikuwa vipi. Nafikiri ni matokeo tu ya mpira, unaona. Ila timu iko vizuri, yani wako vizuri sana, yani mpaka wanasema kwamba kwa wale waliokuwepo hebu waendelee wale wale, yani wako vizuri, yani kwamba uone kwamba utaenda kuongeza kitu gani pale.
Mimi.
Unaona bora la waendelee wale wale, timu iko vizuri. Mimi niwapongeze sana wale timu.
Lakini wakati timu zikiendelea kucheza mechi za makundi na hata hatua ya robo fainali, tulimsikia kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco akizungumzia sana namna ambavyo Taifa Stars inatengeneza nafasi lakini inashindwa kuzitumia. Tukaona changamoto ni kuna uhaba wa washambuliaji nchini. Wewe ni mchezaji unacheza kwenye nafasi hiyo, unaona changamoto hiyo au kuna shida nyie wachezaji mnayo ambao mnatakiwa kujirekebisha kama wachezaji?
Changamoto ipo na ni challenge kwetu sisi washambuliaji. Kama mwalimu anasema kuna changamoto kwenye ushambuliaji, kwa hiyo sisi kwetu tuichukue kama challenge ya kuweza kujiongeza zaidi kufikia yale malengo. Mpaka kama mwalimu kaona challenge ipo kwa washambuliaji, ina maana challenge haipo kwenye defense. Ina maana wenzetu wa defense wanafanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu anaposema kuna challenge kwenye washambuliaji, ina maana hiyo iwe challenge kwetu kujiongeza zaidi, kwamba hapa tulipo hapatoshi. Ina maana tujiongeze zaidi kufikia ile kwamba wewe mwalimu atasema kwamba bwana, sasa hivi washambuliaji niko nao. Naweza kusema changamoto pia ipo kwa sababu washambuliaji kwenye ligi ambao ni wazawa pia wako wachache in short. Yani tupo wachache in short. Na naweza kusema hivyo kwamba ni ukweli ambao uko wazi kwamba tuko wachache. Kwa hiyo ni muda ambao inabidi sisi kama washambuliaji yoyote alikuwepo kwenye timu yoyote, ni muda wa kuchukua kama hii ni challenge msimu ujao, basi tuweze kufanya kitu, tuweze kuonesha kitu ili tulitoe hii changamoto.
Labda muda wa ukiangalia kikosi kilichopo cha Mashujaa na washambuliaji waliopo, labda kama kocha anaamua kustiki labda na washambuliaji wawili, ni mshambuliaji yupi ambaye labda unahisi ukicheza naye utakuwa nani sana, utatengeneza safu bora ya ushambuliaji?
Hapa kuna safu moja bora sana ya washambuliaji hapa. Hata mimi nisipocheza
Nasema sasa kocha ana stiki wawili, nasema wewe sasa wawili.
naweza kukupangia washambuliaji wawili bora hapa.
Sasa mimi nataka wewe uchague mmoja kucheza naye.
Nikitoka na mimi. Mimi nichague mmoja. Hapo wengi ambao nataka nicheze nao kwa kweli.
Au utatengeneza WhatsApp.
Yaani hapa natamani kucheza na kila mtu hujua anakupa kitu chake.
Okay.
Umeona? Yeah, kuna muda Kiimbwa kucheza naye sawa, na Mudathiri uko vizuri wote, hata wakianza wao yani sawa. Yeah.
Shukrani.